Karibu katika kipindi chetu kizuri cha asubuhi yako. Aliyekuletea kipindi hiki ni Pastor Philemona Daniel, ni mkufunzi nakuletea kipindi hiki kupitia Hallel TV. Namshukuru Mungu kwa neema aliyotupa, na wakati huu nitamwomba Mungu kwa ajili ya kipindi chetu ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Na kushukuru Jehova kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu unayetupenda. Hata tulipokuwa tumepotea, wewe ulimtoa Yesu mwanao mpendwa kwa ajili yetu ili atuokoe. Nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu, namleta mikononi mwako. Kampe neema apate kukujua ili apate kufanikiwa katika kila analolifanya. Wewe unatupenda na unatujali. Naomba mkono wako usipunguke juu yake. Bariki na kumsaidia kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Karibu sana kwenye kipindi hiki kizuri. Nadhani utajifunza vitu vizuri vya thamani sana asubuhi ya leo, na siku yako itakuwa njema ya baraka mno utakapotembea kila hatua Mungu atakuwa pamoja na wewe. Somo letu tunalojifunza kichwa chake kinasema kwamba unatakiwa kuzaliwa na Mungu ili uweze kupokea mambo ya Mungu. Kuna mambo ambayo Biblia kwa mapana marefu inazungumza, kuna mambo ambayo Mungu anawaandalia wampendao. Na hivi vitu sio kwa ajili ya wote. Mara nyingi nasikia watu wakizungumza kwamba Mungu hana upendeleo. Ni kweli hana upendeleo kwa sababu anawanyeshea mvua waovu na wema. Lakini kuna vitu ambavyo ni vya siri. Hivyo vitu anavifunua kwa watoto wake anaowapenda na wale wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Najua utatamani kujua ni kitu gani hicho ambacho nakizungumza asubuhi ya leo. Basi tutaenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili na mstari ule wa 14. Sura ya pili mstari wa 14. Kama una Biblia yako tunaweza tukaambatana wote. Na mimi nitakwenda kusema na kusoma neno la Mungu. Biblia inasema, basi wanadamu wa tabia ya asili hawayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini Biblia inasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza, binadamu wa asili ya kawaida ni yupi? Binadamu wa asili ya kawaida ni yule ambaye hajazaliwa na Mungu. Yeye alizaliwa na baba na mama yake tu, akaishia hapo. Biblia inamuita huyo mtu ni mtu wa asili ya kawaida. Na tumeona Biblia ikithibitisha kwamba mtu wa namna hiyo hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusaidie ili usipate shida ukajiuliza kwa nini tumebaguliwa. Hapana, Mungu ni roho, anatembea na wale wanaotembea katika roho. Ukisoma kwenye Yohana sura hii ya kwanza mstari wa 11, Biblia inasema mstari wa 11, Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Anasema wale waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya. Naamini sasa tunaanza kwenda pamoja kwamba uzazi ninaozungumzia mahali hapa sio ule uzazi ambao tumezaliwa sisi wanadamu, kama tunavyozaliwa baba anahusika na mama ndipo mimba inapatikana, mtu anazaliwa. Uzazi ninaozungumzia hapa ni uzazi ambao anasimamia Mungu mwenyewe. Hautazaliwa kwa mapenzi ya wanadamu, lakini unazaliwa katika mapenzi ya Mungu. Kwa nini usipozaliwa na Mungu kuna athari? Hizo athari ni kwamba hautaweza kujua kile Mungu anachotaka, kwa sababu yeye ni roho. Ukikubali kuzaliwa na Mungu, anakupa roho wake. Yule roho anakuwa ndani yako. Ni lazima ujue vile Mungu anavyotaka, na wewe lazima ujue, kwa sababu yule Roho Mtakatifu wa Mungu anakuwa tayari yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuongezee neno jingine ili uweze kutembea vizuri. Nikupe vile Mungu anavyozungumza. Anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura hii ya pili mstari ule wa 9. Anasema, lakini Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Unaona, kuna vitu vya siri Mungu anashare na watoto wake aliowazaa kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho wake. Anasema kwa roho. Maana roho anasema uchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika mwanadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamui ila roho wa Mungu. Haleluya. Unaona ilivyo vizuri kwamba wewe hapo ulipo, mimi siwezi kujua unachowaza. Kwa nini? Kwa sababu roho yako iko ndani yako, haipo ndani yangu. Mimi najua yaliyo yangu. Lakini vivyo hivyo hakuna mtu anayeweza kujua mawazo ya Mungu isipokuwa roho wa Mungu aliyeko ndani yake. Lakini sasa sisi tunapozaliwa na Mungu, Mungu anatupa roho wake ambaye atatujulisha kile Mungu anataka tufanye. Naamini asubuhi ya leo utafanya maamuzi. Kama ulikuwa unaenda tu kanisani unasali, haujawahi kufanya maamuzi ya kumruhusu Mungu abadili maisha yako kwa kukuzaa upya katika neno ili ufanyike mtoto wa Mungu. Uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu sio jitihada zako, ni yeye mwenyewe anakupa huo uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa usijiulize kwamba nitafanya nini ili iwe hivyo. Hapana, yeye Mungu mwenyewe atakuzaa kwa uwezo wake na wewe utafanyika mtoto wa Mungu. Nami nitakwenda kuomba kwa ajili yako asubuhi ya leo, na Mungu atakupa neema. Ukifanikiwa kujua hili, kuna mambo ya muhimu mengi ambayo Mungu atayafunua kwako na utafurahia kwenye maisha yako. Twende tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye ananisikiliza wakati huu. Namkabidhi mikononi mwako. Inawezekana katika haya niliyoyazungumza kwake yakawa ni mafumbo, lakini wewe ni Mungu. Mjalie Roho wako anayeweza kutafsiri mafumbo yako, ayafunue ndani yake, apate kujua makusudi yako. Na mkabidhi mikononi mwako. Bariki, msaidie, mwezeshe, mtetee, mpiganie kwa jina la Yesu. Amen.